Nini mazingatio na hikma gani tunafaidika kutokana na mafunzo ya Suratul Masad? Ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia sura hizi ikiwa tunazisherehesha kwa kuwa takriban masura tunarudilia katika sala zetu 17 kwa siku. 99.9 sura wanazozunguka kwa mchana mzima kuanzia asubuhi mpaka sala za usiku ni hizo sura fupi fupi. Tukazungumza Qur'an inaleta matunda bora wakati pindi mtu unasoma Qur'ani kwa kuifahamu, pindi unasoma Qur'ani kwa mazingatio, ndio inaleta matunda ndani ya maisha yako. Na ikiwa utasoma Qur'an, ndio kusoma Qur'ani kwa hali yoyote ni thawabu, ni mtu anapata thawabu, lakini matunda ya Qur'ani uivivre hapa duniani kabla akhira, ni lazima unasoma Qur'ani kwa mazingatio. Ikiwa maswahaba walipata daraja iliyokuwa juu, ikiwa maswahaba walipata nusra kwa kila mawqif, kwa kila ghazwa min alghazwat, kwa kila mapambano yote wasahaba walipata nusra kwa kuwa walifanyia kazi Qur'an, walikuwa anasoma Qur'ani kwa fahamu. Tukapata kuona katika sura tulizosherehesha swahaba anakariri aya moja, na si swahaba bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakariri aya moja akilia mpaka nusu ya usiku nzima inamalizika, akikariri aya moja tu kwa uzito ya aya, kwa uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaangalia Suratul Masad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla hajaanza dawa, kitu ya kwanza na inatupatia mafundisho ndani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifika kwa sifa zilizokuwa nzuri. Manake wewe, mimi na wewe tunapotaka kulingania mtu, hata watu wa manyumbani kwetu tunataka kuwalingania kwa jambo zote nzuri, kwanza wewe mwenyewe ujipambe na sifa nzuri, itakuwa ni rahisi kukonvenkre watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamsifu, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia iliyokuwa juu bora bora, iliyokuwa nzuri sana. Kisha mbali na Mwenyezi Mungu, watu wake tena mushirikina makufari Quraysh walikuwa na sifa wanamuita Sadiqul Amin. Dake alikuwa ni verediki, mkweli, mwaminifu. Amana zao zote zilikuwa nawekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapata mazingatio ya kwanza kwa Suratul Masad, kabla hatujaamrisha mambo mazuri, kwanza sisi wenyewe tujipambe na sifa nzuri. Usiamuru unaenda kuamrisha watu kuswali nyumbani, wewe mwenyewe hawakuoni unaswali. Jambo la pili ya mazingatio katika Suratul Masad, dawa yake alivumilia miaka 3 anafanya dawa sirran. Dawa yake anafanya hivyo, anafanya dawa kiutaratibu, polepole, kwa mwenendo ya kisiri siri. Ilikuwa ni hikma Mwenyezi Mungu anatufunza. Na mimi na wewe pindi tunaletea watu mambo mazuri, tuwe na hikma. Ukilingania watu mambo mazuri ni kwa kuwa wewe ulishajua uzuri ile jambo. Sasa kwa kutaka ndugu yako, watoto zako, mke wako naye afikie ile valeur ya kujua ile uzito ya jambo nzuri unamletea, jua kama itachukua muda, haiko jambo ya kun fayakun. Mara nyingi nakuja kwa maduati na vijana wanasoma soma, alisoma miaka 2, miaka 4, miaka 5, miaka 10, yeye akafahamu uzito ya swala, yeye akafahamu uzito ya wema kwa wazazi, akafahamu uzito ya kuishi na majirani kwa uzuri. Alishafahamu kwa miaka ngapi? Miaka aliyoenda kusoma. Sasa anaporudi katika sur le terrain, tunaporudi sasa manyumbani kwetu, unataka yote uliyosoma katika miaka 10, miaka 5, yote unataka uione watu waniaplike kwa siku moja. Hii ni ghairi maakul, haingie kwa kichwa. Mtume mwenyewe alikuja na kila kitu tadrijia. Sheria ilikuwa inakuja na wahi, inakuja etape par etape, etape par etape, na kati yake kuna écart ya mamua ou bien maane meme. Ile ni mazingatio ya pili, faidika kuona inatakana kuningania watu na usichoke, ningania hadi wao nao wasikie ile uzito, wapate ile uzito ya jambo. Ya jambo gani? Ya jambo unayoona nzuri, unayoona vizuri. Jambo lingine ni jambo ya mazingatio kwa Suratul Masad, ni pindi unapokuja na jambo nzuri, unapokuja na jambo nzuri katika familia, katika jamii, katika society unaishi, Unapokuja na jambo nzuri, wengi usitegemee kama kwa kuwa mimi ni watu wangu, mimi wataniamini, watanifuata, watanisikiliza. Usitegemee zitakuja jibu za positive peke yake. Inaweza kuja negative, na ile negative usione maajabu ikaja ni watu wako wa karibu, ilivyomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nani? Abu Lahabi. Abu Lahabi ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni yeye wa kwanza anafanya nini? Mkakadhibisha. Okay, na kwa nini Abu Lahabi alimkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni mtu anajua, anamjua na ni kawaida, ni anamjua, huenda alimuona alipozaliwa, alipokuwa na utoto utotoni, akivalishwa valishwa, huenda mapempa sisi tunaona watoto. Sasa mara usikie huyu anakuwa mtu fulani. Sio jambo la rahisi watu wa karibu yako kukuamini. Ninatakikana ni watu wenye Mwenyezi Mungu kisha kuwapatia taufiki ndio watapata kukufuata. Na ni jambo la kawaida katika masosiete zetu. Unakuta Mwenyezi Mungu anakuneemesha, anakujalia leo unakuwa sheikh, unakuwa kiongozi fulani. Lakini kuna wale watu ulilelewa nao mitaani, ulizaliwa nao, wanakujua hata vituko yako, wanakujua peut-être ulikuwa kavantirier, peut-être ulikuwa unasema urongo, peut-être uliwahi kufanya kosa fulani, wanajua ile, wanajua background, donc wanajua ile nani yako yote, passé yako yote kuanzia utotoni, kuanzia ngali kijana, yote wanajua vizuri. Sasa wewe kukuja kumconvince facilement Mwenyezi Mungu amekwisha kukuhtari, Mwenyezi Mungu amekwisha kukuchagua na anakupatia leo tuko fulani, sio rahisi. Lakini Mwenyezi Mungu kachagua, Allah yakhtar man yasha. Mwenyezi Mungu kachagua ndugu yako. Sasa Mwenyezi Mungu anapochagua mtu, wewe inabidi kujisalimisha na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mingi inatokea kimazoea, fulani wana, hapana, atakuwa vipi hivyo bwana? Tunamjua ule, na inatokea mara nyingi. Sasa kuna watu, mimi mfano mimi hapa tulilelewa nao, tulizaliwa nao, wananijua, tulisoma nao école primaire, secondaire mpaka kuendelea, tulicheza nao wa nani. Leo wengine miaka ilishapita, huenda miaka 10, 15, 20, ananikuta anazungumza kwa mbele, huenda hata amini. Huenda hata amini atasema, Sheikh, anakuwa Sheikh. Yaani ataona ni kitu ya maajabu, na huenda hata tunatoka pale nje watu wananiita Sheikh, yaani Hassan njoo kwanza, njoo kwanza. Usitegemee kama wote wataikubali ile ukweli, watakufuata moja kwa moja, lakini kutakuwa changamoto hivyo hivyo zenye utapata. Na hii mfano na watoto kuwapigia hapa mara nyingi ishatokea. Yaani ile mazoea. Wewe unafikiri sisi tunazoeana na huyu na hali yake ndivyo hivyo. Hapana, unaweza kuwa leo mnazungumza na mwenzako ni rafiki yako, lakini Mwenyezi Mungu anamkutana anakuwa ni kiongozi mkubwa wa nchi. Unajisalimisha na amri ya Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mara nyingi inatokea, inabidi tuache ile mazoea. Wakati Mwenyezi Mungu ashachukua amri yake, inabidi kujisalimisha na amri ya Mwenyezi Mungu. Moja iliwahi kutokea kisa ya ndugu yetu mmoja hivi. Ni kisa ya moja katika wazee wetu tulimjua, tukiwa watoto wadogo, watoto hao, watoto zake tunacheza nao mpira. Mara baba yake wanamchana kwa kiongozi mkubwa, kiongozi mkubwa hali ya juu. Wale watoto mama yao na baba yao walikuwa wameachana. Separation. Mwenzetu huyu, kijana mwenzetu, walikuwa wameachana tayari, divorce. Watoto walilelewa wakaenda upande wa mama wakati ya divorce. Wakati baba anapata cheo, wale watoto wakakuwa wanakuja kummankie baba yao respect. Mbele baba yao ashakuwa na wa garde corps, ashakuwa yani ashakuwa entouré, ashakuwa na watu wengi. Donc watu wanamheshimu ya hali ya juu, watu wa ngazi ya juu wanamheshimu. Ule mtoto akamwona babake hivi, anaenda na mfilme mbele ya baba kiongozi mkubwa. Ana walinzi karibu 3, 4, 5. Tena wote wana silaha. Ule mtoto anamfilme baba, ule babake ile utu uzima na mara ule mtoto anamchukua babake, anampiga chini, anamwangusha. Garde corps mmoja akafutia, akasharge kwa kumalizia mbali. Akamua. Yaani unamuua mtoto wa patron yako. Kwa nini? Kwa kuwa huyu mtoto alitaka kuchukulia kila kitu ni mazoea. Anaona ni kawaida, hajui kama babake Mwenyezi Mungu ashamplace place fulani, inataka kumpatia mahali pake. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah waj'alna min ibadika as-salihin wal mukhlisin al-mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa sallam. Alhamdulillah.